Kwa hiyo mwalimu bora lazima awe mwanafunzi bora kwanza. Kwa hiyo Dr. Tiba amekuwa mwalimu wangu binafsi, mwalimu bora, akiwa ni mwanafunzi bora, nikimwona ambavyo alikuwa akijiongeza kuongeza elimu mpaka kufikia ngazi ya udaktari. Nichukue muda huu kumpongeza baba yangu, mlezi wangu wa kiroho aliyenisimika katika utumishi ambao leo hii unavyoniona, historia yake katika maisha yangu ndiyo imenifikisha hapa nilipofika.
Tamani tupungiane mkono. Bwana asifiwe. Kwanza nanyenyekea mbele za Mungu kunipa fursa hii kwa mara ya kwanza tangu ulimwengu kuwepo kwa mimi kuwepo katika kanisa la Pentekosti. Ninamshukuru Mungu kwa sababu kama nilivyosema katika ile video ambayo imewekwa, kuna mambo Mungu anayaanzisha na mara nyingine sisi kama wanadamu tunataka yapandwe, yakue, tuchume matunda hayo sasa hivi. Ninamshukuru sana Baba Askofu Dr. Tiba kwa maono ambayo aliyapokea kwa Mungu ya kuleta kanisa pamoja. Ndio maana nimeanza kwa kumshukuru Mungu kwamba namshukuru Mungu kwamba ameniweka hai na leo nimeona matunda ya kwamba madhehebu mbalimbali, watu wa makabila mbalimbali tunakusanyika kama mwili wa Kristo. Ninajua haikuwa kazi rahisi wala kazi nyepesi, lakini inahitaji utii wa sauti ya Mungu ambayo baba huyu ametufundisha. Yeye hajawa mgeni pale ofisini kwangu, kila ninaposema leo nilipokuwa ninaaga kwamba ninakwenda kwa yule baba, akasema yule baba mnyenyekevu, yule baba mpole anayetuletea zile jono za maombi kila mwezi anatuletea. Ametuunganisha kama mwili wa Kristo. Lakini tumshukuru Mungu pia kwa wahubiri mbalimbali ambao wanamhubiri Kristo na hawahubiri dhehebu. Huu ni wakati wa Mungu wa kumhubiri Yesu na wala sio dhehebu. Hakuna nafasi ya dhehebu, bali wale walioweka maisha yao ndani ya Yesu, waliofua nguo zao katika damu ya Yesu, hao ndio tunaambiwa nafasi ipo. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo nilitaka kusema mambo mawili tu. Moja ni la kumuhusu Baba Askofu Tibanennason, nikupongeze kwa sababu sio jambo la kawaida sifa za mtu kusemwa akiwa hai. Na ndugu zangu, napenda niwaambie tusichukue vitu kwa urahisi rahisi. Sifa na hotuba kama hizi, wachungaji wenzangu mtakubaliana nami, tunazisikia mtu akiwa katika jeneza, lakini baba uko hai. Mungu na asifiwe kwa ajili yako. La pili ambalo litakuwa A na B. A ni gombe sana kanisa K.
Hongereni kwa tukio hili.
Oh, asante sana, asante sana.
Okay, kama kanisa pengine matarajio yenu ni nini hasa katika tukio hili?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana. Matarajio yetu ni kwamba kupata ufunuo namna gani tunaweza kuwaenzi wazee wetu wanaomaliza muda wao katika uongozi.
Namna gani tunaweza kutembea nao, namna gani tunaweza kuwatia moyo.
Pengine sasa kama kanisa maadhimisho haya ndo yamefanyika hivi, tuna yasahau ama itakuwa ni mara kwa mara?
Haya ni endelevu. Haya ni endelevu kwamba yatakuwa yanafanyika kila wakati. Viongozi wanapostaafu tunakuwa pamoja nao, lakini sio kuwa na sherehe tu, lakini pia kuhakikisha maisha yao yanakuwa bora. Maisha yao yanakuwa bora.
Tunazungumza kuhusiana na kanisa, kanisa ni jamii, na katika jamii hivi sasa kumekuwa na vitendo viovu vinyume ambavyo vipo kinyume na maadili ya Kitanzania kama ushoga, ulaiti, na watu wamekuwa kipaza sauti sana. Kama KLPT, kauli yenu ni ipi katika vitendo hivi?
Kwa kweli, la kwanza tunahitaji sana kushughulika na familia, kwa sababu matendo mengi yanayotokea chanzo kinaweza kuwa familia. Kwanza tunataka kuimarisha mafundisho ya ndoa na pia mafundisho katika jamii kwa ujumla, na kufundisha neno la Mungu la kweli linaloweza kuwafanya watu wawe na hofu ya Mungu na kuacha matendo hayo mabaya. Lakini kwa kama kanisa na sisi tunaungana na jamii yote na serikali kukemea matendo haya maovu.
Okay.
Mzee wakati anastaafu anaondoka sasa hivi, nyinyi mpo sasa kwenye nafasi zenu ambazo mnazo, labda ni changamoto gani ambazo anawaachia ukilinganisha na mafanikio ambayo ameyapata yeye? Hilo swali la kwanza. Lakini pia swali la pili nataka ligusie kama alichoongea, kuna tukio ambalo limetokea sasa hivi kwamba mauaji ya watu wenye ualbino yameanza kurudi tena. Labda kama kanisa la Pentecost, nini ambalo mnaongea hasa kwa hili tukio ambalo limetokea hivi karibuni?
Haya matukio yanayotokea kwa sasa hivi, sisi kama kanisa tunajua kwamba yako mambo yanayotokea katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kama kanisa tutaungana kwa pamoja kama mwili wa Kristo, kwanza kuongeza maombi, lakini la pili kuwa na mafundisho, na la tatu kuzungukia hayo maeneo na kutoa elimu, kwa sababu elimu ya kuwa albino maana yake ni ushirikina, lakini tuna Mungu aliye hai. Kwa hiyo kuwafundisha watu habari ya Mungu aliye hai.
Okay, asante sana mchungaji, tukushukuru.
Anasoma kule Arusha, inabidi kwamba tumuite aje kuona hii tukio, kwa sababu akisikia bila kuona ataumia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na huyu mdogo wake pia ambaye naye yuko katika masomo, lakini tunashukuru kwamba wako pamoja, wamekuja kwa ajili ya kushuhudia wakati tulio nao. Haleluya. Mimi sina mambo mengi, lakini nataka niseme jambo la kwanza. Nataka tuimbe wimbo hapa. Nilitaka kitabu cha nyimbo za Injili, lakini ule wimbo niliotaka kuimba hata hapa upo, ni namba 102. Sasa mnataja kazi